Sio shida miongoni mwa shida Simba walizokuwa nazo, I think.
Okay.
Yes, so.
Kwa Fadlu alikuwa anatuchanganya tu.
Kwa kuongezea tu hapo kwa Jean Charles.
Eh? Na.
Wewe Yasin, unaweza kuendesha gari?
Vibaya mno.
Kweli eh?
Eh.
Sawa sawa. Tukitoa ile dashboard kwenye gari pale utaendesha?
Naendesha.
Ha?
Eh. Dashboard na ule usukani au?
Dashboard tukai dashboard yani ile inasoma soma pale sijui eh?
Au ile unasoma soma tuna nini mafuta pa. Anaendesha. Naendesha. Ile soma speed nini?
Kweli? Eh.
Anaendesha.
Mathematics imejaa kichwani eh? Kama unaweza ukapiga mahesabu pale bila kuangalia kwenye dashboard eh?
Naendesha kwamba gia hapa.
Kweli?
Kwamba hii speed ngapi?
Ah, yani hiyo ni big big lie mzee.
Najua. Najua.
Umedanganya vibaya mno. Kwa sababu hamna hakuna.
Hii ni tap. Alafu unajua kabisa hii speed ngapi?
Eh? Eh.
Anajua kaka.
Formula 1 hazinaga dashboard eh?
Na ndio maana na ndio maana watu wanaweza kukadiria wakikuona ile speed ile 180 kaona wapi?
Formula 1 magari ya Formula eh. Ah, sasa hawezi ukadiria hivyo. So na tochi.
Hata dereva tu.
Hapo unazungumzia watu wa kawaida au matrafiki?
Yes, mtu yes, dereva tu kabisa hii speed 180.
Eh. Ah, sasa ni mtu mwenye uzoefu.
Unaona sasa
Lakini huo uzoefu wake hauwezi
Kwa ana uzoefu huo.
ndio mimi sasa.
huo uzoefu wake ambao ameusoma bila kutumia kifaa chochote hauwezi kumsaidia kumpa usukani gari bila dashboard.
Ndio
Haiwezekani na haijawahi kuwezekana.
mimi naendesha bwana bila dashboard.
Haijawahi kuwezekana. Miaka hiyo ya nyuma ndo kipindi hicho magari kwa hanaga dashboard. Eh, labda unaweza kuniambia hivyo.
Kaka, unaendesha.
Eh?
Mimi dashboard imekufa.
Haiwezekani. Ndio maana mpira wa miguu bila takwimu hauwezi ukauelezea hata siku hii, hata siku moja.
Aha, na.
Leo hii mnamsema Jean Charles kwamba takwimu zake ni nzuri. Lakini Jean Charles huyu ndio mlikuwa mnalalamika kwamba general play yake haieleweki.
Nani analalamika?
Tukubaliane tu hapa hapa ya kwamba ndio huyu Jean Charles ambaye mlikuwa mnasema general play yake haieleweki.
Nani sasa analalamika?
Takwimu zake hawazitaki.
Nadhani
Lakini leo hii takwimu zake ni nzuri. Mpira bila takwimu huwezi kuelezea.
nafikiri kitu ambacho Kevin anakitaka kuizungumzia jana, ukienda kuangalia pia Charles Ahoua amekuwa ni mchezaji ambaye anatoa output ya sasa kwenye mechi zile za kawaida. Sasa inatokea unakutana na timu ambayo na yenyewe ina misuli kama yako, unatoa nini? Sio, unaelewa vizuri. Nadhani ndio watu wengi walikuwa wanalalamika kuhusiana na Charles Ahoua kwenye hiyo engo, kwamba anapokutana na timu ambazo zina uwezo au kaliba kama ya Simba au zaidi ya Simba, yeye mara nyingi anakuwa haonekani zaidi.
Okay, sasa kwa nini haonekani? Kuna kitu kimoja kimepungua kwenye mchezo wake Jean Charles, nimekichunguza kwa muda mrefu sasa, nimegundua kwamba hakipo tena.
Naam.
Ile dribbling ability yake imepungua kwa kiasi kikubwa. Sasa sijajua ni yeye ameamua kuikataa ama ni majukumu ya Simba yanambana yeye kutofanya hivyo, kwa sababu akiweza kushuka paka chini kuchukua mipira, kitu gani ambacho nataka kukiona kutoka kwake? Atakokota mpira, asogee, unasema ana pull strings, anavuta zile nyaya zile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna magepo yanaonekana. Akikosa hiyo dribbling ability, huo uwezo wa kukokota mpira, hawezi akawa na effect akirudi tena nyuma. Lazima atalazimika kutoa pasi ndefu, atalazimika kutoa pasi fupi, mashambulizi yanakuwa ni ya taratibu taratibu. Hicho ndio kitu ambacho kimepungua, ndio maana kinafanya hata aina ya uchezaji wa Jean Charles unaonekana kama hauvutii, hasa kwenye mechi kubwa, kwa sababu Pacome Peodoh Zouzoua anaonekana bora kwenye mechi kubwa kwa sababu anakimbia na mpira. Lakini kama angekuwa hakimbii na mpira, bado angeendelea kuproduct kitu bora uwanjani, assist ama ni magoli. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo watu wanamhukumu Jean Charles, alafu anasahau kwamba takwimu zake ni bora, si ndio? Kitu ambacho dhidi ya opponent gani, ha?
Sasa dhidi ya opponent gani pia? Unajua hata tunapozungumza hizi takwimu, hata display yake dhidi ya nani?
Naam.
Na hii sio yeye tu peke yake.
Ni yeah.
Kuna wachezaji wengi, na ndio maana kuna uwezekano kwenye zile big games Kibu Denis anatokea kama ni mchezaji ambaye ni muhimu kwa Simba kuliko Jean Charles. Ni kwa sababu kila mchezaji ana namna. Wewe sasa hivi ukienda kucheza na Simba utaenda kumwekea mpango mkakati mchezaji ambaye ana takwimu nzuri.
Yeah.
Kwa yule ambaye anasahaulika ndio anakuja kuonekana kwamba ni king of the match. Kwa mfano Kibu Denis kwenye mechi kubwa anaonekana ni mchezaji mzuri, ni kwa sababu nyinyi wakati mnamwaza Charles mnamsahau yeye, na yeye ndo anakuwa on the best day ya siku yake. Kwa hiyo nadhani kuna wakati kuna uwezekano anashindwa kuperform vizuri kama anashindwa kuperform vizuri kwa sababu lazima uundiwe mpango kama mchezaji mzuri wa timu fulani, lakini ukimfananisha na Pacome, unajua nadhani sio Tanzania tunapenda flair. Ninaposema flair naongelea ule udambwe udambwe, utundu sana.
Yeah. Manjonjo manjonjo haya.
Umeelewa vizuri? Hicho ndio kitu ambacho Pacome anakifanya kwa ukubwa na kimekonga nyoyo za Watanzania wengi, na sio productivity yake. Kwa mfano kuna mchezo pia ambao ulichezwa nadhani kati ya Yanga dhidi ya Al Ahly msimu juzi.
Yeah.
Pacome aliamua ile mechi by the way. Sio vizuri. Kwa hiyo lazima mtu akae anasema kwamba pia Pacome anaweza akatoa kitu kwenye game ile kubwa. Lakini kwenye ile game huwezi amini kwamba Al Ahly walikuwa hamwazi Pacome, alikuwa anamwaza Aziz Ki.
Kwa asilimia kubwa.
Siko naeleka vizuri.
Sasa tusifike mbali sana, tubaki hapa kwa Jean Charles.
Kwa hiyo kuna wakati
Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nikizungumze. Kocha mpya anayekuja ndani ya Simba atambue ya kwamba Simba ni ya JCA, Simba ni ya Jean Charles Ahoua kwa sasa hivi, kwa sababu ndiye mtu ambaye ukiotoa wale ma striker ambao ndo watu wa mwisho kumalizia chances, ni yeye ambaye anaisaidia sana Simba kwenye upande wa matokeo uwanjani. Atambue kwamba ile timu bado ni ya kwake Jean Charles Ahoua. Mchezaji yoyote mwenye utayari wa kusaidia kutengeneza mashambulizi kuanzia chini, ilhali kuna limitation ya uwezo wake wa ziada wa kutoka na huo mpira kutoka hapo alipo kusogea mbele, yule mchezaji ambaye muda wowote nembo ya klabu imekaa kwenye moyo wake na yuko tayari kutengeneza kitu bora uwanjani. Kwa hiyo lazima kocha aje atengeneze huo muundo sasa ambao utamfungua Jean Charles ambaye watu walikuwa wanamtaka. Wa pili, Jean Charles mwenye uhatari zaidi akiwa na mpira mguuni, kwa maana uwezo wa kukokota, uwezo wa kutake on mpinzani, kwa sababu hizo zote ni takwimu ambazo zitakuja kuhesabika baadaye. Dribbling, masuala ya take ons, alafu ndo kinafuatia chance creations na finishing. Bado ni mchezaji hatari sana ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kocha anayekuja ndani ya Simba aelezwe kwamba mazingira ya Simba sasa hivi yamebebwa na Jean Charles Ahoua. Kwa namna yote hicho huwezi kukikwepa.
Sawa sawa. Tumemzungumza Jean Charles Ahoua kwa mapana yake, lakini pia kabla tujaenda kwenye mchezaji mwingine ambaye amefunga goli jana, tupate nafasi kidogo ya kumzungumza Neo Maema, ambaye naye alipata nafasi kidogo ya kushow up kile ambacho yuko nacho. Kwa haraka haraka mimi nadhani nimemuona Neo Maema kwenye mechi mbili hizi nilichokiona. Mchezaji ambaye anapenda sana kupiga kutoka nje kidogo ya 18 au mbali kidogo. Katika mchezo ule dhidi ya Gor Mahia niliona hiyo sifa yake mojawapo, lakini pia nimeona sifa yake jana. Alipiga shuti ambalo alitoa golikipa na Morris Abraham akajaribu kufanya kazi ya kummaliziaji, lakini ikawa ngumu, akakataliwa na golikipa. Neo Maema bwana, Ngoso Msigwa.
kwanza ni mchezaji mzuri ambaye alikuwa amepoa. Navyosema alikuwa amepoa, ni mchezaji ambaye alikuwa yupo kwenye kiwango kizuri sana mpaka timu ya taifa ya South Africa walikuwa wanamuita, lakini akapata majeraha ya muda mrefu. Sasa unajua ukishapata majeraha ya muda mrefu, kuanza kuitafuta fitness na ukatafuta rhythm yako kuja kurudi kwenye top.
Kwa bado hajajipata.
Yes, kwa hiyo na ndio maana hata sasa hivi umeona imekuwa rahisi kumpata yeye kwa mkopo. Kwa sababu gani? Mamelodi wenyewe wanaamini ni kati ya wachezaji ambao anafiti kwenye staili yao, wanaita shoe and shine. Yeah, wanaita hivyo shoe and shine. Ni style ambayo wanapiga sana pasi nyingi, na ukienda kumwangalia Maema ni mchezaji ambaye anapiga zile pasi alafu anaachia, anapiga, anaachia, akifika karibu na 18 then apige shoot. Lakini sasa nashindwa kumdescribe kwa sababu bado haja attain ile fitness level yake aliyokuwa nayo, lakini bado hajarudisha kiwango chake alichokuwa nacho mwanzo. Sasa hivi yupo kwenye kurudisha morfolojia yake ambayo alikuwa nayo mwanzoni. Lakini kwa michezo hii ambayo amecheza, hajacheza vibaya, lakini pia hajacheza vizuri sana. Amekuwa ni average player.
Sawa sawa. Partnership ya Karaboue Chamou pamoja na Rushine De Reuck kwenye eneo la backline.
Yeah. Hii partnership tusizungumzie tu kwenye level za ligi. Hii ni partnership ambayo tunaweza tuiona pia kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu wachezaji wote waliosajiliwa Simba, target kubwa ni mimi na imani ilikuwa ni kwenye michuano ya kimataifa zaidi. Namleta mtu kama Rushine De Reuck ambaye ana historia ya kucheza soka la vijana kwenye mazingira ya Ulaya ambayo tunafahamu ni imara sana kwenye kutengeneza vijana. Maana yake huyu ni mchezaji ambaye anaweza kawa na composure dhidi ya kikosi chochote kile chenye uimara mkubwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa nini hawa wawili wameweza kuelewana vizuri? Aina ya mchezo wa Chamou Karaboue sio mchezo wenye speed wala sio mchezo wenye kasi. Mchezaji ambaye hana kasi kubwa, maana yake tunategemea awe na kasi kubwa kwenye akili yake. Hana ile speed ya kawaida ya miguu, ila anakuwa na mental speed. Aina ya pasi anayopiga inakuwa determined na akili yake jinsi ilivyochakata space anayokuwa nayo mbele yake, lakini pia kasi ya hiyo pasi aliyoipiga inakuwa determined pia na akili yake jinsi ambavyo ilivyochanganya kwa haraka na kutoa hiyo pasi. Lakini hata matukio yake ya kupokonya mpira, kufanya tackling, kufanya blocking, interceptions na vitu vingine vya kiulinzi, vyote vinakuwa determined zaidi na akili yake. Si ndio hana kasi? Mimi nakubali ndio hana kasi, lakini nitaangalia matendo yake uwanjani. Akili yake imechakata kwa kiasi gani hadi kufanya ile tukio na kuifanya Simba endelee kubaki na momentum bora. Huyu ni mchezaji ambaye ana click vizuri na mchezaji wa aina Rushine De Reuck, na ndio maana nilisema hapa ya kwamba mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga, Abdurazak Hamza hakustahili kuanza, Na wala benchi la ufundi lilikuwa halina haki ya kumwanzisha kwa sababu hakuwa fit kikamilifu kucheza ule mchezo, na ilikuwa ni riski kubwa na ni hasara kwa Simba na hata national team. Kwa nini? Kwa sababu alikuwepo mtu ambaye yuko fit, Chamou Karaboue alipaswa aanze. Na Chamou Karaboue kwa nini alipaswa aanze? Kwa sababu nilimtazama kwenye Simba Day, yeye na Rushine De Reuck wanaelewana mno. Na kwa nini walikuwa wanaelewana? Kwa sababu Fadlu alikuwa anatengeneza timu nzuri itakayoanza mashambulizi kuanzia chini kwa confidence, kwa sababu ina watu wawili katikati wenye hiyo strength ya kutengeneza hayo mashambulizi kwa utulivu, lakini pia wanakuwa na machaguo sahihi ya pasi zao, kwa sababu cha msingi unachokitaji kwa beki wa katikati ni nini? Awe na nguvu ya kupambana na washambuliaji wasumbufu na wenye nguvu, lakini pia awe na utulivu katika kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo combination ya hawa watu wawili imejengwa katika msingi huo. Wanaelewana kwa sababu kila mmoja anajua madhaifu na nguvu ya mwenzake. Rushine anafahamu Chamou Karaboue sio beki ambaye atakupa uhakika wa ulinzi dhidi ya mshambuliaji mwenye kasi, na ndio maana pia unamuona wakati mwingine yupo tayari kwenda kukava kwenye eneo lake.
Sawa sawa.